Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa ishara ya kumpokea Dr. Wilbrod Slaa ambaye sasa atatengenezewa na kupewa kadi yake ya kidigitali, ninaomba umvalishe bendera ya chama iwe ishara ya kumpokea na kumkaribisha tena Chadema mbele ya halaiki ya Watanzania hawa. Karibu sana Dr. Slaa.
Asante Naibu Katibu Mkuu, asante. Sasa siwezi nikamvalisha bendera bila kumsema sema kidogo. Siko sawa sawa? Kulikuwa na makwazano kwazano fulani, au sio? Tukafarakana farakana, tukasemana semana vibaya. Sasa kama nasema nataka kurudi, naomba yaishe. Naomba tunasemaje? Hapana, nenda zako. Dr. Wilbrod Slaa, Dr. Wilbrod Slaa ni katibu mkuu wa chama chetu aliyetumikia chama kwa muda mrefu, nafikiri sitakosea, kuliko katibu mkuu mwingine wa chama chetu. Dr. Slaa ndiye aliyenipa mimi kadi ya Chadema tarehe 24 Julai 2004. Sasa kwenye kipindi chake, wakati mimi naingia, tulikuwa na wabunge watano au sita, wanne wa majimbo, mmoja wa viti maalum. Tukaenda kwenye wabunge 11, tukaenda kwa wabunge 48, tukaenda kwa wabunge 2015, tukaenda kwa wabunge 72 wa Chadema na 117 wa Ukawa. Dr. Slaa ni mojawapo wa makatibu wakuu wa Ukawa. Sasa hayo niliyoyasema, hizo hesabu nilizozisema, nyie wote mnafahamu, hatunazo tena hapa tulipo. Sisemi hatunazo kwa sababu Dr. Slaa aliondoka, ila nataka niseme ukweli ambao wote tunaufahamu kwamba kipindi chake kilikuwa ni kipindi cha mafanikio makubwa kwa chama chetu kuliko kipindi kingine chochote. Sasa kama tulikwazana tukafarakana, leo amesema naomba kurudi. Sisi wanachama tunasemaje? Hapana. Na la mwisho kwenye hili, hatukumfukuza, aliondoka mwenyewe. Sasa kwa vile ameomba kurudi, utaratibu wake kikatiba ni mrahisi sana. Angeweza kwenda mtandaoni. Siku hizi tuna mtandao, tuna Chadema Digital, sio hizi tena. Angeweza kwenda Chadema Digital app akafanya yote, akalipia, tukakuta ana kadi, wala tusingesema umeingiaje. Lakini ameomba aingie, arudi hadharani kama alivyotuacha. Tuna sababu gani ya kutokumkaribisha? Ninafahamu mtakuwa mnaulize, na wengine je? Na wengine je?
Sasa utaratibu wao uko kwenye katiba vile vile. Utaratibu wao uko kwenye nini? Kwenye katiba. Ukifukuzwa wanachama, katiba yetu inasema ukataka kurudi inabidi uombe urudishwe na kikao kilichokufukuza. Mnanielewa? Uombe kikao kilicho kufukuza. Uandike barua kwa katibu mkuu, umwambie katibu mkuu, naomba kurudi, nilifukuzwa na kamati kuu, naomba upeleke maombi yangu kwenye kamati kuu, na katibu mkuu atafanya hivyo. Ukweli ni kwamba kuna mmoja au wawili tumepokea barua zao ambao tuliwafukuza kwenye kamati kuu kwa sababu walitukosea. Utaratibu unasema waiombe kamati kuu iwarudishe. Wawili wameshaomba, kama kuna wale wengine hawajaomba, na nafahamu wapo, halafu wananifuata mimi nyuma nyuma, wananilobi. Wafuate utaratibu. Tunaenda kwa nini? Naenda kwa utaratibu. Waandike barua kwa katibu mkuu, waombe kamati kuu iwarudishe, na imeandikwa mahali, kwani akiomba msamaha si anasamehewa? Akija akasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, anapiga kifua hivi hivi hivi. Sisi ni wabaya kiasi gani kutokuwasamehe? Utaratibu ni huo. Sasa Dr. Slaa, ningekuwa na kadi ningekupa, lakini kwa sababu sina, naomba nikukabidhi hii bendera. Wale watu wa CCM huwa wanafungana skafu, mimi nakukabidhi bendera. Karibu. Karibu, karibu sana. Karibu, karibu, karibu sana. Karibu sana. Haya, shike. Na amesema anataka aseme neno moja. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, pamoja na viongozi wote wa Chadema, ndugu zangu wana Mbeya, leo natambua kuna kazi maalumu ambayo imewaleta viongozi wetu hapa. Kwa hiyo sitaki kutumia muda kuzungumzia hiki ambacho kimefanyika sasa hivi, lakini kwa heshima na taadhima nimshukuru sana mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wake akiwemo naibu katibu mkuu hapa. Mimi naomba radhi kwa sababu kama kuna mkwaruzano, mkwaruzano ni wa watu wawili, na kama tumekwaruzana tukitaka kurudiana tunaomba msamaha. Mimi niombe msamaha hadharani, niwaombe ndugu zangu wa makao makuu ambao tulikuwa karibu, labda nimewakwaza mahali, lakini niwaombe wanachadema wote popote pale duniani, wakiwemo wanachadema wa Mbeya. Historia ya mkwaruzano ni historia, na historia huwa inaandikwa. Sitaki kuzungumzia leo kwa sababu ninajua kuna kazi maalum leo imetuleta hapa. Mimi nitoe shukrani na kuahidi ahadi za Chadema, majukumu ya Chadema, ikiwa pamoja na kupambania uhuru wa nchi yetu, ikiwa ni pamoja na no reform no election, yote nitaanza kupambania kuanzia dakika hii ya sasa, kuanzia kwenye jukwaa hili leo. Na labda hilo ndilo limenishawishi zaidi kurejea hapa.
Nina hasira kwa sababu sasa ninajua CCM haitaki kuleta mabadiliko hata kinyume na wosia wa baba wa taifa. Babangu nadhani Lissu anakumbuka kwa neno moja nimalizie hapa. Lissu, unajua, unafahamu wosia wa Mwalimu Nyerere wa tarehe 16 kama sikosei Agosti mwaka 1990, moja ambayo Mwalimu amewaambia, anasema kwamba chama ambacho hakiwasikilizi watakikimbia. Na mimi nadhani leo tumekuja, moja ni kuwaonyesheni kwamba wana CCM hawawasikilizi wa Tanzania. Kilio cha katiba mpya ni cha toka miaka 30 hadi leo, hawataki kufanya. Wamegeuza nchi kuwa mali yao, wamegeuza mali zetu na kuwaacha Watanzania maskini, wanachezea rasilimali za taifa hili. Mimi nimerudi na nasema tutapambana, tutapambana, tutapambana. Mwalimu alisema kama huwasikilizi watarudi, watatwaa nchi yao. Sio maneno ya Dr. Slaa. Mwalimu anawaambia kwenye mkutano mkuu, kama wanaambiwa hawasikilizi, wananchi watatwaa nchi yao. Na ametoa mfano Mheshimiwa Lissu, kama utakumbuka au kama ukumbuki, alitoa mfano wa mapinduzi ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambao walifanya uchaguzi mwezi Desemba mwaka 1963, lakini alafu hawakusikilizwa, wakaenda kuitwaa kwa mapinduzi. Na leo CCM hiyo hiyo inaheshimu mapinduzi. Sasa wasije wakaniambia kwamba ninachongea. Ipo kwenye hotuba ya baba wa taifa, wasome vitabu vyao. Asante sana Amani, asante sana mwenyekiti na timu yako, asante sana wanambeya, tuko kazini. Mungu awabariki.
Haya.